Kuna kipindi wakati unachezea Yanga ulihusishwa na utovu wa nidhamu. Hebu tuambie labda kipindi kile ulikuwa ni Molinga wa aina gani na sasa hivi ni Molinga yupi?
Hamna, binadamu tu, saa ingine wana vitu upendi. Mimi kwenye msimamo wangu wa maisha, kama sipendi vitu naonyesha. Kama sipendi nasema hapa mimi sipendi, kama nimependa hapa nimependa basi. Hii tu ilikuwa sababu sisi wa Afrika hatupendi ukweli. Kama mtu aongea nao ukweli, kama wewe president sijui nani unaona kama sio nidhamu, lakini ilikuwa vitu imepita pia zamani na leo miaka tofauti sana. Nimekuwa saizi miaka sijui ngapi imetoka Yanga mpaka leo, pia nimepata age, nimepata more experience, vitu vingine ilikuwa kwa Yanga, mambo mengine ilipita tu.
Zamani kidogo kuna mechi nafikiri ulichezaga na Namungo kama sikosei na ukafanikiwa kufunga magoli mawili. Mashabiki walijiorganize wakawa wanataka wakupe zaidi lakini ulikataa. Kwa nini ulikataa?
Mimi nimesema hapa, mimi sifanyaki eti wewe umefanya kitu umekosea, mimi kuonyesha kama ama ile vitu ilipita zamani sana, lakini unajua mtu kuna dunia umbwa tu na unaweza kutupa vitu taa ameenda, umetukana, umeweka kuku anakuja na kula. Kuna baadhi ya vitu kama hivi tupendi. Mimi umefanya vibaya na kuonyesha hivi vibaya, umefanya vizuri na kuonyesha vizuri. Hela sio sababu ya maisha. Sababu watu wanahesabu hela kwenye benki watoki nao, sio hela. Watu wanatengeneza hela, sio hela. Heshima na respect ndio kitu muhimu.
Okay. Kwa sasa hivi labda ni wachezaji gani wa Yanga ambao wewe unaona kabisa kwamba hawa wana uwezo mkubwa au unavutiwa nao?
Yanga wana timu nzuri kuanzia goalkeeper, first 11. Kitu mimi nimependa msimu kwa Yanga, Yanga walicheza kwa umoja, sio wanacheza individuality. Wanakuja hujui nani anafunga goli, hii kitu muhimu kwenye timu, watu wote wanafunga goli. This is good. Lakini eti mtu ana timu nzuri sana sana sana. Wachezaji zote wako wazuri, wana timu nzuri.
Kwa sasa hivi ligi ya Tanzania unaizungumziaje?
Ligi ya Tanzania saizi iko vizuri sababu timu yote wanaweza kununua professional players. Imefanya pia ligi iongeze ugumu na onekano sababu ma professional. Yanga anacheza na Singida, mechi inakuwa nzuri. Yanga anacheza na timu fulani, mechi inakuwa nzuri. Hii ndio kitu muhimu, lakini saizi ligi ya Tanzania kwenye muonekano, kwenye football, kwenye kila kitu iko kwenye top. Kwenye top.
Okay, hebu tupe siri ya wachezaji wa DRC Congo. Kwa nini wachezaji wengi wa Congo mnakuwaga na ubora mzuri? Tumeona kwa kina Mayele, Inoka, Inonga Baka na wengine wengi.
Hamna, sio wa Kongo tu. Unajua wa Kongo kuna wachezaji nyingi. Kongo kama Brazil ya Afrika. Tanzania pia kuna wachezaji wazuri nyingi. Sema tu wa Kongo nyingi wamekuja hapa wamepata mafanikio. 100% tunaweza kusema hata 7 something ya Wakongo wamekuja hapa wamefanya vizuri sana. Hii ndio imefanya hapa waonekane kama Wakongo wana, sababu Wakongo nyingi wanakuja hapa wanafanya vizuri.